Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mary Mbugu, nimetokea Kopateli. Ninamshukuru Mungu, tarehe 30 mwezi wa 9 nilifanikiwa kupata mtoto wa kike kama nabii wa Bwana alivyotabiri.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kwamba nilikuja siku moja ukatabiri kwamba kuna kitu kizuri kitatokea kwenye maisha yangu. Nikawa nasubiria kwamba labda naweza nikapata kitu tofauti, sikutegemea kwamba nitapata mtoto. Lakini baada ya muda nikagundua kwamba kitu ambacho kilikuwa kimetabiriwa ni mtoto, na ukasema kwamba mtoto atakuwa wa kike. Ni kweli Mungu ametenda, nimejifungua mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku pia ulitabiri ukasema kwamba uzao wangu una vita sana. Ni kweli kabisa uzao wangu ulikuwa una vita sana, kwa sababu nilikaa kwa muda wa miaka 11 bila kupata mtoto.
Miaka?
11.
Miaka 11.
Ndio.
Hujampata mtoto. Huyo mtoto yuko wapi? Haki huyu ni muujiza, mlete hapa.
Giza makofi kwa Yesu. Miracle child. Glory to Jesus.
Nikatabiriwa, nikaombewa na mtumishi, nikapata mtoto wa kwanza. Lakini nikajua kwamba labda itakuwa ndo imeisha hiyo. Lakini nilivyokuja hapa ukamtabiri na huyo, nikampata na huyo. Ninamshukuru Mungu sana. Ilikuwa kuna changamoto nyingi kipindi cha ujauzito, kipindi cha kujifungua, wakaniambia natakiwa kufanyia operation. Changamoto kubwa ilikuwa ni damu, ilikuwa ni ndogo. Hata nikipewa dawa nitumie ilishindikana kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu alifanya operation hivyo hivyo na nikafanikiwa kutoka salama. Namshukuru Mungu sana.
Oh. Sema shetani apigwe leo.
Shetani apigwe leo.
Na asirudi milele.
Na asirudi milele.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Hallelujah.
Sasa nilitabiri mtoto atapatikana. Mnaonaje nikiongea wapatikane wengine?
How if I speak others to come?
Niongee tu kwamba wapatikane wengine na asiwahi kupata shida, hivyo tu.
Let me speak that others come and let her know get trouble.
Oh yes.
Alafu atembelee zamana ya kilichokiongea katika jina la Yesu.
Amina. Glory to Jesus.
Baba wa mtoto yuko wapi?
Where's the father of the child?
Amesafiri, ameenda kazini.
Ameenda kazini.
Ndio.
Wapi?
Amepanda mlima Kilimanjaro.
Amelipa mahari?
Bado.
Bado? Wachungaji, nisaidieni kumfuatilia huyu mtu.
Pastors, let me follow up this man.
Si ndio?
Ndio.
Lazima bana ulipe mahari.
You must pay dowry.
Lazima. Hebu sema mahari lazima ilipwe.
Mahari lazima ilipwe.
Say dowry must be paid.
Angalia jirani yako vizuri. Mwambie kama hujalipa bado.
Look at your neighbor and tell them if you have not paid yet.
Hapa hakuna msamaha wa mahari.
There is no forgiveness of dowry here.
Utalipa.
You must pay.
Utalipa.
Hata kama mizimu ipo, wanafungwa mizimu naenda kulipa.
Ancestors are blocked and you go to pay dowry.
Glory to Jesus. Yeah.
Huo ndio ukweli. Sema amina.
That is the truth. Say amen.
Amina.
Sasa ngoja niache kwanza kuongea mpaka mahari ilipwe, si ndio?
Let me stop speaking until dowry is
Amen.
Ha?
paid down.
Kuna changamoto nyingi ambazo zina, yani kuna mambo ambayo yanasababisha hiyo mahari hailipwi. Yani kuna changamoto nyingi kwa kweli mtumishi.
Sasa si ndio maana nataka kuzuia kunyamaza kwanza ili mahari ilipwe. Kwani wewe shida yako ni nini? Si mahari ilipwe.
Ndio.
Sasa swala la changamoto linakuhusiana na nini? Acheni beria. Pokeeni miujiza.
Stop hindering yourself. Receive miracles.
Amina.
Ni watu tuna shida gani?
I receive it.
What's wrong with you?
Hata kama una misiba si achana na huko.
Even though you have funerals, just when you come here,
Wewe ukija hapa pokea cha kwako nenda.
Ndio.
receive your
Glory to
Mami,
own, go.
Jesus.
unachohitaji ni kile kinachotoka kwa Mungu.
What you need is what comes from God.
Amen.
Wewe changamoto zote achana
All
Nice.
nazo.
challenges, put them behind.
Mimi nataka mahari ilipwe. Mimi ndio nataka.
I want dowry to be paid.
Amen.
I don't care about it.
Na sijali kuhusu hilo.
Amen.
Sawa? Shika.
Take.
Kamtunze.
Go and keep her.
Akue vizuri katika hekima
Let her grow in wisdom
na maarifa akimcha Mungu.
and knowledge of
Amen.
Si ndio?
serving.
Amen.
Mimi ninachotaka madhabahuni mahari ilipwe
What I want from this dowry to be paid,
Amen.
na italipwa kilaini.
and it to be paid smoothly.
Amen.
Be Yesu Kristo makofi mazuri sana.